Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu ndugu zangu watazamaji, leo napenda tuzungumzie kuhusiana na kushukuru neema pia na kuzilinda hizi neema. Neema zote tunajua zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala ndio katujalia neema ya uhai, neema ya mali, neema ya familia, neema ya kuwa na mke, neema ya kuwa na mume na neema ya kuwa na wake, sio tu neema ya kuwa na mke mmoja. Hizi zote ni neema. Sasa neema hizi kwa kuwa Allah ndiyo ametupa, lakini tuangalie chanzo cha neema kinakuwaje. Neema ni kheri zote ambazo mtu unazipata, kheri zote ambazo zinakufurahisha. Ukiwa na watoto ni neema, unafurahi. Ukiwa na mume ni neema, unafurahi. Ukiwa na mke ni neema, unafurahi. Ukiwa na wake ni neema, unafurahi. Sasa hizi neema zina adui nyuma yake, kwa sababu ni neema, ni kitu kizuri, kuna adui nyuma yake. Na adui wa kwanza aliyehusudu neema ni Iblisi lain. Alimhusudu Adam ambaye ni baba yetu. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Adam alayhi salam, aliamrisha malaika kumsujudia baada ya kumpa zile neema ambazo wao malaika hawakuwa nazo. Malaika wote walisujudu kasoro Iblis. Alikataa, aliingiwa na husda kwa sababu aliona ile neema kapewa Adam, yeye hana. Sasa na sisi leo hii mtu unaweza kawa na watoto, kawa na waposti, unaweka status, unatuweka Facebook, unaweka kila mahala. Hawa watoto usidhanie kwamba kila mtu anafurahiwa wewe kuwa na watoto. Kuna wengine wana husda, lakini pia wana kijicho. Kijicho na husda of course ni vitu viwili tofauti. Tutakuja kuzungumzia mara nyingine inshallah kuhusiana na nini ni kijicho. Lakini mtu anachukia husda ni mtu kuchukia neema ya mtu na kutamani ile neema iyayuke kwa yule mtu, iondoke. Sasa na wewe unapokuwa mfano una mke mzuri Allah amekujalia, na kila mwanamke ni mzuri alhamdulillah, ukaanza kumposti yule mke, kapendeza, kajipambaje, kajinini, na pia unajisifu, unakuwa unasababisha mkeo apate husda, ndoa yenu ipate husda na isiweze kuendelea. Lakini pia kuna mwingine ana mke zaidi ya mmoja. Ni neema kubwa ambayo watu wengi imewashinda. Ana mke wa kwanza, ana mke wa pili, ana mke wa tatu, wa nne, basi utasikia anajisifu kabisa mpaka kwenye vyombo, mitandao ya kijamii, mimi ndio kidume. Wewe kidume? Hapana, kidume ni mwadilifu. Kidume ni yule mwadilifu na kauficha uadilifu wake, hakuutangaza kwa watu, isipokuwa uadilifu wake utasomeka tu katika tabia, katika mwenendo. Sasa ni vibaya, ni makosa makubwa sana mtu kujisifu na kutangaza neema. Ukiwa na neema watakiwa kufanya nini? Mfano na wake wengi, sema alhamdulillahi rabbil alamin, ya Rabbi nijalie uadilifu kwa wake zangu, nijalie niwe mwadilifu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi nijalie uadilifu wangu mpaka siku ya kiyama iwe ni sababu ya mimi kuingia peponi, na niingie peponi na wake zangu. Kidume kweli ni yule ambaye anawatengeneza wake zake katika elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawatengeneza wake zake katika kujistiri, anawatengeneza wake zake katika kusoma na kuwa na maendeleo mengine ambayo hayaendi kinyume na mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo ukifanya hivyo kweli wewe ni kidume. Lakini nani atakuona ni kidume? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akikuona ni kidume, basi atailinda ndoa yako, atawalinda wake zako, atakulindia na wanao, atakulindia na mali zako. Kwa hiyo tulinde sana neema.
Leo hii tunaona watu wote ambao wanajiposti. Hii mitandao ya kijamii sijui maskini inatumiwa vibaya, lakini mtu anajiposti kwenye mtandao wa kijamii kuonyesha kwamba yeye ana wake gani, ana wake wengi, ana mke mmoja, wawili, watatu, wazuri, wako hivi. Matokeo yake zile ndoa zinakuwa hazidumu, hazidumu kabisa maskini, kwa sababu umeonyesha waliokuwemo na wasiokuwemo. Waliokuwa nastahiki kujua kwamba wewe una wake wengi ni ndugu zako na ndugu zao, lakini sio kila mtu anatakiwa aione hii neema. Mwisho wake unapata hasara. Na hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika Qur'an kwamba walihusudu familia ya Ibrahim kwa sababu Allah aliwapa neema nyingi, ikiwemo neema ya elimu na neema ya utume. Lakini sio hivyo, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutangaza hizi neema, kuzisababisha watu kuhusudu. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kudhihirisha ili unawaudhi wengine. Kuna wengine hawana kabisa, hawathubutu. Kwa hiyo unatengeza mazingira mabaya na usisababishe madhambi kwa wengine. Kwa hiyo jilinde ili upate kulindwa, jihifadhi upate kuhifadhiwa, zuia husda ili usihusudiwe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.